TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu Al-Haajar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislamu, karibu katika kipindi chenu hichi ambacho kina mafunzo mingi sana, kipindi cha Al-Haajar Mtaani. Kila wiki tunakuwa ni wenye kutembelea mtaa mmoja wa hapa mji wa Mombasa, na leo tumepata fursa adhimu kutembelea maeneo ya Makadara kuwauliza wakazi wa hapa swala moja kuhusiana na dini yetu hii ya Uislamu, tuone ufahamu wao ukoje. Leo swali letu ni kuhusiana na wahi wa kwanza aliopokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu wahi alipoteremshwa mtume wetu, mtume alikuwa maeneo gani? Hilo ndo swali. Ungana nami wako Abdulrahman Alwi tupate mafunzo mengi kutoka kwa majawabu yao. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwaje kwanza ndugu yangu?
Naitwa Sud Muhammad.
Sud Muhammad. Unamtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam.
Hebu tueleze unamfahamu vipi mtume?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana katika vita vya Badru, vita vya Uhud na vita vya Ahzab.
Sasa huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala letu la leo ambalo tunazunguka tukiuliza watu katika mtaa huu wa Makadara ni kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokea wahi wake wa kwanza alipokuwa wapi?
Alipokea wahi wake kutoka Makkah al-Mukarram,
Alikuwa Makkah al-Mukarrama. Sehemu gani haswa?
katika jabali la Arafa.
Jabali la Arafa. Na nani aliyekuja kumpa huo wahi?
Nabii Allah Ibrahim
Nabii Allah Ibrahim. Alikuja kumwambia nini?
alimbashiria pepo bali yuko hai.
Alimbashiria pepo. Na Mtume Muhammad alikuwa na miaka mingapi? Swali la mwisho hilo tumaliza.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 45.
40 na alipopokea wahi wake wa kwanza.
Tano.
Una uhakika? Lakini umekosa ndugu yangu.
Ndio.
Mzee wangu, sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wewe unamfahamu vipi?
Ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa kwamba amezaliwa kwamba ahakikishe kwamba ametumika katika ummati Muhammad kuhakikisha kwamba hawajapotoka na wala hawajaangamia kwa njia moja mbili, ili kuja wakati ambao alipoaga dunia, wakati atakaposimama yaumul kiyama, atakuwa atasimama na ummati Muhammad pamoja nao.
Sasa swali ambalo tunapita tukiwauliza watu mtaani leo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokea wahi wake wa kwanza alipokuwa wapi?
Alikuwa Maka, ndio
Maka. Sehemu gani haswa?
Madina. Hapo sijui nitakujibuni, lakini ni Maka.
Maka. Haya, alipokea wahi wake wa kwanza akiwa na umri wa miaka mingapi na ni nani aliyemletea huo wahi?
Akiwa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu ndiye amemletea wahi, na akiwa kwamba ana miaka 7.
Ana miaka 7. Na nani na aliambua maneno gani kwenye hiyo wahi yake ya kwanza kabisa?
Hapo sitoingia dipu kwa sababu sikusoma sana.
Tuanze na majina yako mzee wangu, unaitwaje?
Hii jina langu naitwa Mohamed Kale, niko hapa Mombasa, lakini ni mzaliwa wa Lamu, lakini niko Mombasa kwa mambo ya maisha kabisa.
Mashallah, naona jina lako limetokana na jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah.
Kwanza unamfahamu vipi mtume?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi, Rehma na amani zimshukie yeye. Nimemfahamu kama kiongozi shupavu wa Waislamu na aliyopendekezwa na Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ndio wa kwanza na ndio wa mwisho. Huyo ndio, yani ndiye kutukuzwa kwa Muhammad. Na Mwenyezi Mungu alimtukuza Muhammad kupitia kwetu sisi kama Waislamu. Akati kuna aya alitoa Mwenyezi Mungu akasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, mukifuatana na kamba yangu kama Mola wenu basi hamutopata shida, kupitia kwa Mtume Muhammad.
Shukran sana mzee wangu, lakini swala letu la leo ambalo tunapita tukiuliza watu mtaani ni kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahi wake wa kwanza aliopokea alikuwa katika maeneo gani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahi wake alipopokea, akiwa alipopatiwa wahi alikuwa tu Makkah Mukarrama,
Sehemu gani hasa?
Sehemu nafikiri kidogo tani, maanake najua mimi najua Maka kwa jumla, vile vitongoji kidogo vitanichanganya, lakini ni Maka Mukarrama.
Na vile vile pengine ni Makkah al-Mukarrama umetuambia hivyo, lakini jibu sahihi ni Haru Hira,
Haru Hira, inshallah.
Pango la Hira.
Ewa.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huu wahi wake wa kwanza aliteremshiwa na nani?
Yani wahi wa Mtume Muhammad kuteremshwa kwake alikuwa mwalimu wake ni Jibril alayhi salatu wassalam.
Mashallah.
Mwalimu wake.
Na ni maneno gani alimwambia hapo?
Alimwambia Mtume Muhammad, Jibril alimwambia Mtume Muhammad, nimekuja kukupa usia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kuna amri fulani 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 uifanye, lakini sikujua ni amri gani.
Neno la kwanza alimwambia Iqra.
Ikra bismi rabbikal ladhi khalaqal insan min alaq.
Shukran sana mzee wangu kwa kujaribu. Wahi wa kwanza kabisa aliyoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika Gharu Hira, yani katika pango la Hira linalopatikana katika mji wa Makka, na aliyemteremshia wahi huo ni malaika Jibril akimwambia soma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu, mimi si msomaji. Hapo ndipo alipoteremshiwa aya za kwanza kabisa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiambiwa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Na hapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 40. Hayo ndio ilikuwa majawabu ambayo tukitarajia kwenye siku ya leo katika kipindi chako hichi cha Al-Haajar Mtaani. Mimi nimekuwa wako Abdulrahman Alwi, nyuma ya kamera akiwa ni ndugu yangu Kea. Tukutane wiki ijayo insha Allah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.